Okay, huyu mwamba bwana anaitwa John, mwamba kwelikweli, hanaga dogo huyo. Bila kumsahau bidada anaitwa Olivia, anaongea huyo, ana mdomo huyo. I say. Pia tupo na bidada anaitwa Feti, bidada ametulia kwelikweli. Bila kumsahau bidada anaitwa Maya. Huu dada ukipenda muite Missy. Da, noma kweli kweli. Basi picha yetu tunaanzia hapa. Tunaona bidada alikuwa ameulamba kweli kweli, akamwagiwa na maji na gari. Akasema usinitanie. Akaanza kukiwasha huko huko. Akamfuata mchizi. Akawa anamwambia kwamba hivyo wewe kweli una akili kichwani mwako wewe? Unaona kweli kabisa nimeulamba, naenda zangu ofisini, halafu naanza kunichelewesha na kunimwagia maji. Mwamba akasema usinitanie. Kwani wewe ukuona kama hapa ni barabarani na unakaa sehemu yenye maji? Wewe ukuona? Da, bidada akaanza kumwakia pale. Kaanza kuongea maneno mengi kweli kweli, mengine siwezi kuongea, unaweza kukuta mengine ni matusi. Da, noma kweli kweli. Basi mshikaji akasema kwamba wewe natakiwa uwe unatumia akili kwa umesimama barabarani. Mwamba kisha akajikataa. Da, noma kweli kweli. Basi bidada alibaki huko haelewi, ameshachafuka na hapo alikuwa anawahi ofisini. Basi bwana tunaona bidada alikuwa anakimbia kweli kweli, akakutana na mlinzi. Kumbe ndio yule bidada anaitwa Olivia. Alienda akabadilisha nguo bwana. Sasa alimwagiwa na maji, anafika huku ghafla anamkuta ndio yule mwamba ambaye amemwagia maji kule kule barabarani. Da, noma kweli kweli. Akasema, oh, mimi nilikuwa nakuja kwenye interview nimekukuta wewe. Akasema wewe basi bwana. Bidada hakujua kwamba huu mwamba ndio bosi, alikuwa amekuja kuomba kazi. Kwa mwamba akasema kwamba wewe cha kufanya nitakiwa uondoke, hamna kazi hapa. Du, noma kweli kweli. Kwa bidada alirudi huku kwa shuga yake huku akiwa analia. Shuga yake anamwambia kwamba sasa wewe umekosea, huna mtukana bosi. Da, noma kweli kweli. Basi bidada akawa anamwambia kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi kuna bosi wangu namkubali sana, rafiki yangu. Utaenda pale, utafanya kazi na utakuwa na kulipa pesa mingi kweli kweli. Na yeye hanaga ndogo. Ukienda hata kama ukienda na mtoto wako anaweza kukupokea tu. Da, noma kweli kweli. Basi bwana shoga yake kaamua mpeleke paka nyumbani kwake. Basi alipofika pale akaanza kushangaa na nini, kwa sababu anamwambia kwamba da, ni pazuri kweli kweli, kwa sababu nilikuwa na muda sana sijafika hapa, panapendeza. Da, noma kweli kweli. Basi bidada alikuwa anazidi kupiga stories za hapa na pale, mwamba alikuwa na bidada alikuwa anazidi kumwambia kwamba karibu hapa na nyumbani. Basi bwana, baada ya muda wakavimba sehemu ya tukio. Bidada akaamua aende kabisa pale kufanya kazi, na yuko na binti yake. Huyu binti yake ndio yule ambaye tulimuona mwanzo, anaitwa Maya, ukipenda muite Missy, ni Missy kweli kweli. Basi alikuwa na mama yake huyo Olivia ndo mama yake bwana. Basi walifika sehemu ya tukio wakamkuta bidada. Walipofika humo ndani wakakaribishwa pale na nini, wakawa wamefika hapo. Basi katokea mwamba. Mwamba bwana ndo yule yule ambaye wamekutana kule kwenye kazi. Bidada akasema ni wewe? Da, noma kweli kweli. Na mchizi mwenyewe alishangaa. Bidada naye akachoka. Da, noma kweli kweli. Kaenda kwa nje akamuita shoga yake. Noma kweli. Shoga yake akaja kwa vurugu vurugu kweli kweli. Akasema vipi, kuna nini? Mbona wewe unanipigia makelele unaniita nije kwa faster? Akasema kwamba kumbe wewe umeniambia kwamba nije kwa huyu, kumbe ndo kwenye huyu mwamba. Huyu mwamba ndo ambaye ameninyima interview kwamba nitakiwa nifanye kazi. Yeye akaninyima kazi. Mimi nikijua umeniita kwa mtu mwingine, kumbe ndo kwa huyu mwamba. Da, bidada akasema kwamba natakiwa sasa utulie. Mimi sikujua kwamba ndo huyu huyu. Da, bidada akasema mimi kama ni hivyo siwezi kukaa hapa kwa sababu huyu mwamba mimi simuelewi kabisa. Dada akasema kwamba inatakiwa utulie, kila kitu kitakuwa sawa. Basi bwana akatulia. Baada ya muda bwana mchizi ambaye ni John akaamua mtimbie bidada mpaka nyumba ndani kwake. Kwa anamwambia vipi, mbona kama umekasirika? Yaani mambo ya kawaida. Bidada akapanda juu. Akasema wewe haiwezekani. Mimi nakuja kuomba kazi afu unanikataa wakati kile ni kitu kidogo. Da, noma kweli. Alizidi kuongea pale na nini, dada akiwa anacheka. Dada mwenyewe ni mkorofi hana dogo. Kitaka kuongea naongea kweli kweli. Da, basi bidada akasema kwamba mimi naomba utoke kwenye chumba changu. Sitaki kukuona hapa kwenye chumba kwa sababu mimi nina mawazo na vitu vya kuongea vingi. Toka nje kabisa, mimi siwezi kukuelewa. Basi bwana mwamba akasema isiwe tabu, akaamua ajikatae bwana, akafungua na mlango na nini. Mwamba akaamua ajikatae. Mwamba inatakiwa sasa ushushe hasira zako, kila kitu kitakuwa sawa. Da, noma kweli kweli. Bidada hajui kama yupo kwa watu, ila yeye anakaa. Basi bwana muda basi bidada ambaye ni Olivia akiwa na pika zake na nini, mwamba akatokea. Akasema ndio nini sasa eh? Jiko sasa hivi angalia lilivyo. Yaani tangia asubuhi ndio sasa hivi naanza kuandaa chai. Mtoto anatakiwa kaende shule. Da, noma kweli kweli. Mwamba alianza kufoka na nini? Kwa anazidi kumwambia bidada inatakiwa awe makini kwenye vitu vyake ambavyo anavyovifanya. Kwa hiyo bidada alizidi, na yeye ni mtu mjeuri kweli kweli, hajui kama yupo kwenye nyumba za watu. Mchizi alizidi kumlalamika. Mchizi bwana alizidi kumpigia kelele kwa sababu ni muda wa kwenda shuleni, yeye anashangaa hajamwandalia chai mtoto wake. Huyu mtoto wake bwana ndio yule bidada ambaye mpole kweli kweli anaitwa Feti, ndio mtoto wake bwana. Basi mchizi alimwambia kwamba fanya fast, watoto wanatakiwa waende shule. Baada ya muda bwana wakaanza kutumia na chai, baada ya kunywa chai na nini, wakajiandaa waende shule. Kila mtoto bwana anasoma kwenye shule yake. Kwa hiyo bidada akaona waende shule kabisa. Kwa hiyo mchizi akaanza kumwambia kwamba Natakiwa sasa wote mimi niwapeleke shule. Bidada karuka juu kasema kwamba mimi binti yangu nitampeleka mwenyewe. Kwa hiyo nenda na safari zako. Da, kunoma kweli kweli. Bidada ni mtu ambaye ni mjeuri. Kwa hiyo mshikaji akasema kwamba kwani kuwapeleka mimi kuna tatizo yoyote? Bidada akasema wewe nenda, mimi nitampeleka binti yangu. Mchizi akaona ajikatae. Basi bidada baada ya hapo Olivia akaamua aingie kwenye gari na nini, akiwa na mtoto wake Maya, ukipenda mwite Miss. Da, noma kweli kweli. Basi bidada akaanza kuhangaika na gari bwana. Washa gari na wewe. Washa gari aliwaki. Washa gari mzee. Aisee, akawa anamuuliza vipi? Natakiwa huu unakuwa kaka. Basi bidada mama yake na Maya akawa anazidi kumwambia kwamba natakiwa huu unakaa karibu na mama yako, si unakuwa unanitenga. Sawa mwanangu? Da, basi baada ya muda mchizi akatokea. Akiwa anaona kwa sababu gari imeshindwa kuwaka. Akasema, nini ambacho kimekufanya uje hapa? Mchizi akasema gari limekataa kuwaka, mlete mtoto tumuoeshe shule, mimi nimpeleke shule kwa sababu gari yenyewe halijawaka. Da, noma kweli kweli. Bidada akapanda juu, akasema mimi hili gari nalijua mwenyewe, mimi nitaliwasha na mtoto nitampeleka shule. Na hiki kitendo Maya hapendi kweli kweli, kuwa na mama yake na kuwa anapiga kelele na huyu mwamba. Da, bidada akasema usinitanie. Dada ambaye ni Maya, ukipenda muite Misi, akatoka kwenye gari na nini, kakimbia kwenye gari la Mr. John. Da, noma kweli kweli. Kwa bidada ni mapepe kweli kweli. Akaamua atoke ndani ya gari, akasema usinitanie. Basi bana, baada ya muda bidada ambaye ni Olivia akaamua aende kwa shoga yake, akiwa anazidi kulalamika na kusema kwamba mimi yule mwamba simuelewi, ananifanya nikae mbali na mwanangu, anafanya mambo ambayo sielewi kabisa. Basi shoga yake akamwambia, Nadi, sasa unakuwa mpole kwa sababu yule anatakiwa mambo yaende taratibu kabisa, ukisema upanic inakuwa sio vizuri. Basi bwana, baada ya muda dada ambaye ni Olivia akaamua aende kumpokea mwanae ambaye ni Maya. Basi bwana, akiwa njiani na nini, akiwa anazidi kupiga story. Basi bwana, bidada akawa anazidi kumwambia kwamba mama, inatakiwa usiwe unamkaripia yule nanili baba. Basi baada ya hapo gari likagoma kuwaka mzee, likazima na kuzima kweli kweli, wakasimama. Da, I say, Maya alichoka kweli kweli. Na Olivia kujua kwamba nini ambacho kimetokea kwenye gari, akaamua atoke nje kabisa, ahakikishe kwamba ili gari linakuwa sawa. Akiwa anamuuliza mwanae, inatakiwa kabisa una focus na masomo, sio unakuwa unakaa karibu na watu ambao huwajui. Yule ni kama bosi tu. Basi baada ya muda mchizi bidada ambaye ni Olivia akaamua atoke kuangalia gari limeleta shida gani. Basi upande wa pili huku mwamba ambaye ni John akiwa na mtoto wake ambaye ni Feti wakiwa zake njiani, ghafla wakamuona nanili wamepaki gari lake, wakaamua na wao wasimame. Wakafika pale wakasema, vipi gari limeleta tatizo? Akasema, oh, gari kwangu halikuhusu, inatakiwa ufanye mambo yako. Na akasema sasa mambo yako nini? Mtoto sasa hivi ana njaa, ametoka shuleni, inatakiwa kawahi nyumbani akale. Sasa wewe unamkalisha hapa. Akasema, oh, inakuhusu kwani wewe si mwanangu? Da, mchizi akasema, ah, wewe sikuwezi. Mshikaji akamwaji kataa. Kwa bidada akabaki pale anapigizana kelele na mama yake. Akamwambia, vipi inakuwaje sasa? Basi bidada akasema, oh, mimi njaa itaniua kabisa. Akamua achukue mabegi yake na nini, akaamua akimbie kwenye gari la Mr. John. I say, noma kweli kweli, akaamua aingie kwenye gari. I say, basi baada ya muda bwana Iza ambaye ni John alikuwa ametulia zake nini pale ukumbini akiwa amepoa, akiwa anakula songi. Ghafla akatokea Olivia. Da, akiwa amepaniki kweli kweli, akachukua remote na nini, kazima muziki. Da, noma kweli kweli. Mchizi kaamka akasema ndo nini sasa? Hii, watu tuko kwenye vibe letu na nini, afu wewe unazima muziki ndo nini? Ah, bidada akapaniki juu. Akasema yani mimi nagonga mlango kule na nini, wewe umekaa tu ndani umejifungia. Da, huyu bidada tena amejisahau. Hajui kama yupo kwenye nyumba ya watu. Da, mchizi akasema oh, kama ndo hivyo poa. Mimi acha mimi nikuache. Wewe umeona ni nitafaidi fresh tu. Da, mwamba nini akaamua ajikatae. Basi bwana, baada ya muda mchize kapoa ukumbini pamoja na Olivia, akamshika mkono na nini. Da, aisee, huwezi kuamini Olivia leo kapoa mzee. Huwezi kumzania kama ndio yule ambaye ana panic. Mchize akasema kwamba unajua wewe ni mtoto mrembo sana, ila ukiwa una panic na kuongea sana unaharibu uzuri wako. Kwa mara ya kwanza Olivia leo hii naona tabasamu lake kwenye hii nyumba. Huwezi kuamini. Aisee, mwamba naye alizidi kucheka kweli kweli. Basi bwana alizidi kuzoeana na nini, ndio mara ya kwanza naona kicheko cha Olivia. Alizidi kucheka kweli kweli. Mchizi akamwambia kwamba kwa mara ya kwanza nimeona uzuri wako kwa sababu ulikuwa ni mtu wa kununa na kupaniki kweli kweli. Mchizi kamshika shavu. Huwezi kuamini, mchizi anazama kule kule, nikapiga bonge la kiss mzee. Yapo. Du, noma kweli kweli. Usione wivu sasa. Kama unajua hauna mahusiano, tafuta wa kwako. Sisi hatutaki watu wenye wivu sasa. Da, noma kweli kweli. Mchizi kashaonja na kitu. Walizidi kuzoeana na nini. Dada kapoa kabisa ambaye ni Olivia. Basi bwana alikaa sehemu tulivu, mchizi akasema kwamba nakupenda.
Noma kweli kweli. Olivia naye akisema nakupenda pia. Noma kweli kweli. Aisee, mwamba akasema usinitanie. Ile hapo tunatafutwa. Akasema da, asikia Azam ni tamu. Akasema nizifate kweli kweli. Yapo, yapo, akasema mwamba usinitanie, weka glasi chini. Mwamba akasema oh, wi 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 wi, yapo. Du, noma kweli kweli. I say, hivi ni vya wachache mzee. Kama unajua upo single hivi vitu vipati. Walisahau wakalala paka asubuhi mzee. Basi katokea bidada ambaye ni Maya akasema kwamba bidada, muda wa shule umefika, nitakiwa tukaende shule na chai naona hakijatengenezwa. Du, washikaji walikuwa wamejisahau kwamba kama kuna kwenda shule watoto. Du, noma kweli kweli. Basi mchizi akasema kwamba basi bwana, watoto walienda shule na nini wakiwa wamepoa wakiwa wawili. Ghafla dada akamkimbilia mbeni Olivia. Anu naambiwa kwamba Olivia hapa amezama, amekufa, ameoza. Huwezi kuamini. Bidada kaanza kumwaga sela akisema kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe, kwa sababu mimi nakupenda sana na kuomba uwe baba wa watoto wangu, kwa sababu wewe ni mtu wa mwanaume wa pekee sana. I say, noma kweli kweli. Basi mwamba pale akasema we, ice cream za Azam ni tamu, akaanza kumunyiza tu. Du, noma kweli kweli. Basi bwana mwamba akiwa anasema kwamba na imani kila kitu kitakuwa sawa. Mwamba akamnyenyua na nini yapo kitandani, akasema funga basi hata mlango. Mwamba hajali. Basi bwana, huu ndio mwisho wa movie yetu. Muionaje hii kazi? Tupia maoni yako hapo chini kwenye comment, kisha subscribe ili kwanza kupata video zetu. Bye bye, wakati mwingine.